Amen. Salimia tena watu watano hivi, mwambie mtu karibu kwa ibada ya neema. Karibu kwa ibada yenye neema. Amen. Make sure there are five. Na ukisalimia mtu nina tabasamu. Ukisalimia mtu unamsalimia kwa imani. Amen. Unamsalimia kwa upendo. Usipatie mtu mkono na hasira, ataona ni kana kwamba unampatia kitu kingine. Then you can take your seat in the presence of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tumpigie tena Bwana Yesu makofi aliyetupatia nafasi ya kuweza kupatikana mahali hapa. Tunaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. May God bless you all for coming. Amen. Once again, can we appreciate God for the woman of God, our mama Reverend Dr. Christine Bishop. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. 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 And we thank God for the servants of God in the house. Amen. All the pastors, the pastresses. We want to thank God for special appearance today of the woman of God, Mom Judith Otin. Amen. Karibu sana. Amen. We have missed her. We have really missed her. We have really missed her. Sitachukua muda mrefu because also we want to set time for her to come and greet us. We have really missed her. Amen. Imekuwa miezi mingapi? Kuna watu waliacha kuhesabu, lakini Mungu ni mwema. Amen. Na tunamshukuru Mungu kwa wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kuhudhuria ibada hii. Tunampatia Bwana utukufu kwa ajili yako. Jipigie makofi kwa kuweza kuja katika ibada ya leo ya mchana. Amen. Amen. Namshukuru Mungu ambaye alijua ya kwamba leo tena nitasimama na kunena na watu wa Mungu. Amen. It is always a blessing, it is always a privilege. I will never get used to it ya kwamba nimepata fursa mara kadhaa ya kusimama kwenye madhabahu. Amen. Peke yangu bila Mungu sina chochote cha kupeana, lakini akiwa ameweka kitu ndani yangu na anataka kwamba nikiwasilishe, wananyenyekea kwa Roho Mtakatifu ili niweze kukileta kwetu. Amen. Bwana asifiwe. Juma lililopita tulianza mada ambayo tuliita Born for a Time as This. Kuzaliwa kwa ajili. Amen. Si katika. Kuzaliwa kwa ajili ya majira kama haya. Amen. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kusema kwamba umezaliwa katika na kusema umezaliwa kwa ajili. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kumaanisha ya kwamba you are a gift to this season. You are a blessing to this season. Amen. Wewe ni jibu la maombi ya mtu katika msimu huu. Amen. Kuna kazi ya Mungu ambayo itatendeka kwa sababu umezaliwa katika majira haya. Kuna watu ambao wanapaswa kuwachakulia kwa sababu umezaliwa katika majira haya. Bwana asifiwe. Kuna jobless people wengi sana ambao wanapaswa wafike mahali wakuwe na ajira kwa sababu kuna mtu ambaye amejitambua na ameanza kampuni na Mungu ameipatia neema. Amen. Na ameajiri watu maelfu na maelfu na maelfu. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunataka turudie andiko letu ambalo tulianza last week, that is the book of Esther. Esther chapter 4. Esther mlango wa 4. Esther mlango wa 4. Ninaomba neema ya kuweza kuchanganya lugha zote mbili kwa maana leo tunataka tufundishe kwa undani kidogo. Amina. Esther mlango wa 4 alafu mstari wa 12 mpaka 14 pale. Esther mlango wa 4 mstari wa 12 mpaka wa 14 pale, na mtu akifika aseme amen, alafu tusome. Na ngojea kwa wale ambao wanafungua leo tuko na screens. Amen. Then we shall proceed on to the word of God. Na ninaomba ya kwamba Pastor Kiambi kama ana microphone atusomee kuanzia mstari wa 12 mpaka 14 pale.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Majibu ya mtu anaitwa Mordekai ambaye alikuwa ni mjombake Esther ili apelekewe Esther, ambaye Esther alikuwa amewekwa mahali ambapo ni strategic na Mungu. Amen. Na kulikuwa kuna kusudi la Mungu zaidi ya urembo wake. Kulikuwa kuna kusudi la Mungu zaidi ya matatizo yake. Si ya kwamba ati ameolewa sasa kukwepa tu matatizo ya uyatima, kwa maana alikuwa ni binti yatima ambaye anakaa na mjomba wake. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuwa amemweka pale strategically akijua ya kwamba kuna majira yanakuja. Amen. Bwana asifiwe. Mkristo mwenye ufahamu, Mkristo ambaye amemakinika katika roho, kila wakati anapopata fursa huwa anapenda kujua ni kwa ajili gani nimepata fursa hii. Bwana asifiwe. Nakumbuka kitambo nilipokuwa nimeokoka na nimefundishwa kumwamini Mungu. Kwa maana nilipookoka nilipitia changamoto kadhaa tu, na nikapitia shule ya Mungu ambayo ilikuwa ni ya kujenga imani ndani yangu, ili kunisababisha nikawe msaada na muujiza kwa mtu yeyote ambaye Mungu atanipeleka kwa msaada kwake. Bwana asifiwe. So kuna wakati it wasn't that usual, ama haikuwa inafanyika mara kwa mara kwa baba kunipatia kiasi kikubwa ambacho kwangu kwa wakati huo ilikuwa ni kiasi kikubwa cha pesa. Amen. Na kile kiasi ninachokizungumza unasema ni kikubwa, lakini ilikuwa ni shilingi 4,000 tu. Bwana asifiwe. Nilipitishwa katika shule na Mungu, na nikiwa katika hiyo shule nakumbuka Bwana akaniambia kwamba mojawapo ya vitu ambavyo nataka, najua kwamba uko na wazazi wenye uwezo tena wakarimu, lakini nataka uniamini kwa kila kitu ambacho kitakuja kwenye mikono yako. Amen. Bwana asifiwe. Nowadays huwa nakumbuka wakati ule na nasema ninashukuru kwa maana Mungu alinifundisha kumtumainia na kumwamini. Bwana asifiwe. So siku hiyo nikaitwa siku moja na baba akiwa katika jovial spirits kwa room. Kanambia, mwanangu, unaenda shule, hebu chukua hii, ongeza kwa akiba yako. Bwana asifiwe. Anaambiwa ongeze kwa akiba yake, wakati huo hana akiba. Amepatiwa shilingi 4,000. So nilipozipokea, Bwana asifiwe, mtu angesema kwamba labda nimekuwa kiroho sana, lakini nilikuwa nimejifundisha ya kwamba iwepo nitapokea kitu chochote, nilikuwa nataka nijue ni kwa ajili gani nimepewa. So nikaenda nikajifungia kwa room yangu hapo nyuma tu, na nikapiga magoti kwanza nikashukuru, alafu nikamwambia Mungu, nataka unifunulie ya kwamba hii pesa ambayo umenipatia uko na shughuli gani nayo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa maana mimi nilipojijua kwamba nimeitwa katika huduma na mimi ni mtumishi wa Mungu, nilipenda sana ya kwamba kila kitu nachokifanya, Bwana asifiwe, kiwe kwanza kimeongozwa na Roho, na nilijitambua ya kwamba tendo lolote nitakalolitenda kwangu kama mtumishi wa Mungu ni huduma kwa Mungu. Amen. So nilipoomba yale maombi sikujibiwa. Saa hiyo nikatoka nikavaa nguo zangu na nikaenda college. Wakati huo nilikuwa Nairobi University. So nimepanda kwa Double M kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi za kunichokesha kidogo kidogo, mazoezi mazoezi ya kuinua vyuma. Kitambo nilikuwa napenda kuinua vyuma sana. Amen. So nilipoingia kwa gari, watu wanacheka maana saizi wakiangalia niko na one pack. Amen. Lakini nakumbuka nikiwa nimeingia kwa Double M nimechoka na nimelala kiti cha pili kutoka nyuma pale. Amen. Nikaonyeshwa ndoto isiyokuwa ya kawaida na Mungu. Hii ndoto ikaja na mtu, Bwana asifiwe, binti mmoja, nikaambiwa shida yake, nikaambiwa majina yake. Kwa ndoto mimi naona ni kama naona movie. Kutoka hapa kufika town nimepatiwa shughuli yote ya huyu binti. Bwana asifiwe. Ya kwamba alikuwa ni binti ambaye baba yake alikuwa amekufa kama juzi juzi. Hiyo ndio movie inaanza nikiona.
Alafu katika mazishi mjomba wake amekuja akamwambia, mama, ninakuona ya kwamba una watoto wadogo ambao unawaangalia, kwa maana huyu namuona ni kana kwamba amemaliza form 4, nipatie niende naye nimsomeshe. Akaja na mjomba wake, si mbali, wakaishi nao hapa Umoja hapa. Bwana asifiwe. Alipofika pale story ya shule ikaisha, akafanywa kuwa mjakazi wa nyumba. Bwana asifiwe. Kumbe yule jamaa alikuwa na ajenda ya kuzimu na huyu mtoto mdogo huyu. Mara akaanza kumjua mtoto wa ndugu yake marehemu. Bwana asifiwe. Na akiwa na uhusiano na yeye kila wakati atampatia zawadi ule binti. Sasa huyu ni binti naive, sawa? Ni mjomba wake amemfundisha utukutu, amefika mahali akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, mjomba wake akampatia 40,000. Akamwambia nenda ukatoe mimba hii. Sasa yule binti hata kama ana utukutu, lakini alikuwa na hofu ya Mungu na uoga fulani ndani yake. Anajua hiki kitu kuna watu wamekifanya na wakafa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa yule binti akangojea mjomba alipokuwa ameondoka, akakusanya virago vyake. Alafu kulikuwa kuna neighbor ambaye alikuwa kona house help ambaye alikuwa ameondoka na walikuwa marafiki, akampigia simu akamwambia, jameni, naishi hapa Ngara, njoo hapa Ngara. Akabeba virago mpaka Ngara. Bwana asifiwe. Sasa yule mwanamke ama yule rafiki yake, hii ni ndoto nakwambia. Bwana asifiwe. Hii yote ni ndoto mama, ninaota kutoka hapa mpaka town. Yule rafiki yake akamvumilia mpaka alipozaa. Alafu katoto kakiwa changa bado, mtu mmoja akamwambia hapana, hatutakaa pamoja na unakula hapa na hakuna kazi unafanya. Wakati huo pesa zimeisha. Amebania bania, lakini ametumia kwa sababu ya mahitaji na ikaisha pesa. Bwana asifiwe. Sasa yule binti akapelekwa na akakuwa introduced kwa maisha ya ukahaba na ana mtoto mchanga nyumbani. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akanambia, nimekuelezea story yake kwa maana nataka leo nikupeleke kwa special assignment. Bwana asifiwe. Special assignment. Yule binti yuko Koinange Street. Kwa hivyo leo ni Friday, ukitoka kwenye darasa, Bwana asifiwe, nenda Koinange Street, utakutana na huyo binti, ita jina lake ukimwona. Mimi nikaenda, nilipomwona nikaita jina lake, akashtuka kwanza. Nikamwambia wewe. Bwana asifiwe. Ujasiri Mungu akikupatia assignment na neema, kuna mafuta. Amen. Kuna hoteli pale town inaitwa GNR, inakuwaga 24 hours wakati huo. Sijui kama saizi bado iko 24 hours. Nikachukua huyu binti nikaenda naye mpaka pale kwa hoteli. So nimeitisha chakula anakula. Alafu najua makahaba anakuwaga na ujeuri fulani. Akaniambia umeniondoa kwa spot yangu, umenileta hapa, umeninunulia chakula. Kwa maana umeniita tupige story tu na wewe. Nikamwambia wacha nikwambie story fulani kwanza na nitakulipa masaa yako kuambia hiyo story. Akaleta shida, nikatoa 2000 nikampa. Alipoona pesa akatulia. Bwana asifiwe. Nikamwelezea story, ni kama vile nakwambia hivi. Nikimaliza ameanza kutoka machozi. Nikamwombea sala ya toba akaokoka. Amen. Alipookoka, Bwana asifiwe, kile kiima nilichokuwa nimebakia nacho nikamwambia chukua hiki, naomba kesho tukutane na wewe. Nikampeleka kwa rafiki yangu, alikuwa mhubiri. Bwana asifiwe, na bado ni mhubiri saizi na dini fulani, alikuwa na kanisa Parklands pale. Nikampeleka hapo, na vile ninakwambia saizi huyu binti ni mke wa mhubiri fulani hapa Nairobi. Sasa Bwana asifiwe, nilikuwa nakupatia ili ujue ya kwamba mimi nimekwambia hivyo ya kwamba nilipojua ya kwamba nimeitwa, nilikuwa na mindset fulani ya kwamba chochote kitakachonifanyikia ama nachopaswa kukitenda, najua kwamba kuna sababu ya Mungu kwa kile ambacho nafanya kukitenda. Bwana asifiwe. Sasa tunaporudi kwa mada yetu, Born for a Time Like This, kitu cha kwanza ambacho leo nataka tukiangalie kiingie katika moyo wako, Bwana asifiwe, ni ya kwamba wewe ni chaguo la Mungu, wewe si chaguo la mwanadamu.
Wewe ni chaguo la Mungu. Jeremiah chapter 1 verses 5. Anasemaje pale Bwana? Anamwambia Yeremia, lakini nataka utoe jina Yeremia pale. Nataka uweke jina lako. Bwana asifiwe. Iwepo haya maandishi yalikuwa ni ya Yeremia na Yeremia amekufa miaka maelfu mingi iliyopita, ingekuwa haina haja kuandikwa. Bwana asifiwe. Lakini hili neno la Mungu ambalo ni pumzi iliyo hai, Mungu anamtokea Yeremia anamwambia hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Amen. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka, nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hebu turudishie tena pale mstari wa 5. Kuna vitu vitatu pale. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hivyo kama una kitabu andika pale, Mungu ananijua. Mungu anakujua. Mungu anakujua. Hauhitaji kufanya campaign ujulikane na Mungu. Tayari Mungu anakujua. Na kukujua Mungu haanzi kukujua leo. Amekujua tangia haujawekwa katika tumbo la mama yako. Amen. Bwana asifiwe. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Amen. So number one, God knows you. Number two, God has sanctified you. Umetakaswa. Amen. Nataka useme nimetakaswa. Kuna kazi Mungu hawezi kuzituma kwa mtu ambaye hajamtakasa. Ile kujulikana na Mungu peke yake, it is not enough. Amen. Anapokujua anakutayarisha, anakutakasa. Amen. Bwana asifiwe. Kizungu inasema I have ordained you to become a prophet. Amen. Sasa hiyo ordination nataka tuangalie anointing, sawa? You have been designed. Kule kukujua Mungu ambako anakujua hakujakoma. Namba pili ni ya kwamba kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Amen. Bwana asifiwe. Alipokujua alikuchagua. Ikukutakasa yote ni kuonyesha amekuchagua hii. Bwana asifiwe. Na alipokuchagua vile sasa, kuna kusudi kwa nini Mungu alikuchagua. Kuna kusudi kwa nini Mungu alikupaka mafuta. Kuna kusudi kwa nini Mungu alikutakasa. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wako na wito wa Mungu katika maisha yao, lakini hawajatulia kwa Mungu ili wakaweza kufafanuliwa wito wako ni wa wapi, ni wa kufanya kitu gani, ni wa namna gani. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko wahubiri wengi mahali hapa nikiangalia, lakini najua kwamba kila mmoja ako na distinctively wito wa Mungu wa aina fulani katika maisha yake. Amen. Bwana asifiwe. Na huu wito wa Mungu alipomwita alimpatia kusudi, alimpatia purpose, alimpatia lengo. Amen. Yeremia aliitwa kuwa nabii. Amen. Gideon ameitwa kuwa mhubiri. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ndugu yangu Ngao ameitwa kuwa mwanabiashara. Wewe sijui umeitwa kuwa nini? Bwana asifiwe. Ni shughuli ya kila mmoja ama ni jukumu la kila mmoja akaweze kutambua ya kwamba uliitiwa nini. Amen. Ukijua uliitiwa nini itakusaidia kwamba usipelekwe huku na kule. Amen. Usikuwe displaced kwa sababu ulimuona fulani anaimba namna fulani. Amen. Kwa sababu ulimuona mtu fulani anahubiri namna fulani. Kwa sababu ulimuona rafiki yako anafanya biashara ya tomato. Amen. Kwa sababu ulimuona ndugu yako mkubwa amesoma na amekuwa lawyer ama amekuwa daktari. Amen. Hiyo inaweza kuwa sio yako.
Bwana asifiwe. Kuna janga kubwa ambalo limetokea katika ufalme wa Mungu leo, ya kwamba watu wamekaa katika maeneo yasiyokuwa yao. Watu wameng'ang'ana kujishughulisha na vitu ambavyo Mungu hakuwaita kufanya. Bwana asifiwe. Nakumbuka ushuhuda wa baba yetu, na actually aliuzungumza siku ya mwisho alipozungumza mahali hapa kabla ya kwenda mbinguni. Anasema alipoitwa, watu walipouona wito wake walimchukua wakampeleka mahali fulani Ukambani. Bwana asifiwe. Akaambiwa fulani, nauona uko na mwito wa Mungu ndani yako. Akapelekwa kwa darasa afunzwe. Anasema usiku Mungu akamwamsha akamwambia, umekuja mahali ambapo sikukuita. Ondoka, nenda ukafanye nilichokuita. Bwana asifiwe. Nataka nifikirie kwamba baba alipotoka na akaenda kufanya kile alichoitiwa, kuna uwezekano alikosana na watu. Kuna uwezekano kuna watu hawakumuelewa. Bwana asifiwe. Lakini wito si wa jumla, wito ni wa kibinafsi. Na katika nyua za Bwana kila mtumishi ana wito wake. Katika ufalme wa Mungu kila aliyeitwa ana wito wake. Amen. Bwana asifiwe. So ukijua umeitwa, jipeane kwa Mungu, kwa maana ni Mungu aliyekuita na ni Mungu anajua alikuitia nini. Amen. Na hii nini aliyokuita kuifanya, anataka uifanye wapi? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa nini lazima ujue? Kwa maana ukijua sasa itakusaidia na kitu kingine. Itakusaidia na maandalizi yako binafsi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu ndio wana mwito mkubwa. Kuna watu kweli Mungu aliwaita kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Amina. Lakini sasa they are not fit for the assignment. Na hawa watu naozungumzia si kwamba hawajui waliitwa. Anajua aliitwa huyu. Na kuna uwezekano labda pia si kwamba hajui aliitiwa nini, anajua aliitiwa nini. Bwana asifiwe. Lakini kuna uzembe umeingia, na huu uzembe ulioingia ni kwa sababu ya kutofahamu ya kwamba hata kama umepakwa na Mungu na umeitwa, preparation is very essential. Maandalizi ni kitu cha nini? Cha maana sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanafunzi wakati Yesu anatwaliwa na kwenda mbinguni, maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4. Amen. Anawaambia kwamba msiondoke mahali hapa. Sijui ni mstari wa 4 ama wa 5 pale. Tuendelee pale Acts chapter 1. Amen. Hallelujah. Chapter 4, chapter 1 verse 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza. Kizungu napenda inasema he commanded them. Amen. Bwana asifiwe. And the command was what? Do not depart from Jerusalem. Aliwaamuru akawaambia, msiondoke wapi jameni? Tuongee, msiondoke wapi? Ai. Na si alikuwa amemaliza kazi yote Yesu. Si kulikuwa kuna agency ya watu kuinuka na kusema, yule aliyesulubiwa basi yuko kaburini, amefufuka, yu hai, anaishi milele. Amen. Wameuona muujiza wa ajabu ya kwamba juzi walishuhudia mtu amekufa. Haleluya. Amekaa nao siku 40, aliyekuwa yuko kaburini ametoka, ametembea nao, amewaonyesha katika mikono, katika ubavu, katika miguu. Amen. Alama za mateso na mauti aliyopitia. Alafu leo kunatokea kitu kingine, anataka kutwaliwa aende mbinguni awaachie kazi. Anajua kwamba kinapita wako na kimbelembele na wako na mre, lakini anawaambia Ngojeni, msiondoke Yerusalemu. Amen. Kuna mtu ambaye injili unayohitaji leo ni hii inayokuambia usiondoke Yerusalemu. Sasa Yerusalemu yako ni jukumu lako kuigundua ni gani. Yerusalemu ichukulie mahali pa maandalizi. Amen. Yerusalemu yako ichukulie mahali ambapo Mungu ameiweka kama shule yako. Ai. Kuna vitu Mungu hawezi kuthamini mpaka kupeleke Yerusalemu yako. Ai. Na Yerusalemu si mchezo hii tunayozungumzia hii. Maana hii Yerusalemu tunayozungumzia walioamriwa walikuwa 500. Soma maandiko yako. 500 people. Na haikuwa maneno ya kusihi. Ilikuwa ni amri, wanaambiwa jameni msiondoke hapa. Muna majukumu lakini hamtaondoka hapa. Haleluya. Muna bills za kulipa lakini Yerusalemu usiondoke. Wengine ni wake za watu, wengine ni waume za watu. Bwana asifiwe. Lakini iwepo umeteuliwa na Bwana, amen, na umegundua kusudi la Mungu kwa maisha yako ni lipi, atakupeleka katika shule yake, na shule yake ni lazima. Haleluya. Hakuna maombi ya kuombewa ya kusababisha utoke kwenye shule ya Mungu, hakuna. Sidanganywe na mtu. Bwana asifiwe. Hakuna nabii duniani aliye na uwezo wa kuja kufupisha shule ya Mungu kwa maisha yako wewe. Amen. Bwana asifiwe. Na shule ni lazima. Sikiliza, kama mtu ni daktari, nataka ucompile miaka yako yote ya kusoma kuwa daktari, miaka yako yote. Ukienda university ni 6 years ama ni 4 years baba? Ni 6. Ama ni 6 years. Bwana asifiwe. Na hii ni ile ya kawaida ama ni ya kuwa specialist? Ile ni kawaida. Ukitaka kuwa specialist utaongeza ingine 3. Kwa hivyo hizo ni 9 years. Bwana asifiwe. Alafu fanya plus 4 years za high school. Hizo ni ngapi? 13. Si 8 wewe. Kuna chekechea, kuna play group wewe. Fanya plus 10 years za shule ya msingi. Hiyo ni miaka ngapi yote? Angalia mtu ametrain for 23 years. Alafu ndio wewe umwamini uende pale akuduge sindano ya kulala na aguse roho yako. Bwana asifiwe. I'm very sure kama umeenda kwenye operation na ukifika kwenye operation upate kwamba ni pastor wako Gideon ameshika kisu. Amen. Na shida iko kwa mshipa wa moyo. Akupasue Gideon, Kweli mimi nanena kwa lugha, lakini jameni sijaandaliwa kushika kisu na kufungua roho ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kama mwanadamu wa kawaida alipata hekima na ufahamu na akili ya kujua ya kwamba kabla ya kitu chochote kimaalumu ama spesheli kutendeka lazima iwepo maandalizi. Itakuwaje sasa masuala ya rohoni ya kwamba unapata watu wanajiingiza kwa vitu ambavyo hawajajiandaa, hawajaandaliwa hawa watu katika hivi vitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey. Nishawahi kuona mtu ameenda katoloni na ametokapo kama network imeachilia, kichwa imeruka. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka ukimsalimia anaogopa, anatoa mkono wako. Ai, na ni mtu mzima, si mtoto huyu. So kidogo nikaogopa, Mungu akaniambia kwamba watu walikimbia pasipo maandalizi. Ai. Maana katika maandalizi utapelekwa darasani. Mwambie mtu utapelekwa darasani. Na wengine wenu mkiota mko class, si ya kwamba mumerogwa, mnafaa kwa class. Si kila anayeota kwa darasani amerogwa. Kuna wale wamerogwa, sawa? Usielewe kimakosa. Kuna mtu ukiota kwa darasani ni umerogwa. Na kuna mwingine ukiota kwa darasani ni Mungu anakuambia, unafaa kwenda kusoma. Bwana asifiwe. Kwa maana katika kusoma ukimaliza kuna kuhitimu. Amen. Bwana asifiwe. Na ukihitimu sasa utapata watu waliokuwa hawako darasani na wewe, tunakuja kukupigia makofi, tunakuja kukata keki. Si ni kweli jameni? Tunakuja na vibahasha vya kuambia congratulations na vikadi vya kuimba, hatukuwa na wewe darasani. Sasa wengine shida ni ya kwamba unataka kwamba hawa wanaokupigia makofi wa wewe na wewe katika darasa lako. Know your Jerusalem. Mwambie jirani, know your Jerusalem. And in Jerusalem you will not be empowered on the first day. No. Because for empowerment to come to you, the Lord will check several things. And number one is your discipline. Your discipline. Nidhamu yako. Amen. Acts chapter 2 verse 1. Nao waliokuwa wamekusanywa pale Yerusalemu, si ndio? Walikuwa katika nia moja. Amen. Wakifanya kitu hawakupatikana, wako tu ndee. Wakati wa Pentekoste ulipotimia, walikuwako watu mahali pamoja. Endelea. Haleluya. Ghafla, amen, kutoka mbinguni kukaja sauti kama mvumo. Wale ambao hawakuwa Jerusalem hawakukutana na hii kitu. Bwana asifiwe. Hii ni degree wanapewa hii. Hiki ni cheti cha kutoa mapepo. Haleluya. Hii ni idhini ya kuponya magonjwa hii. Haleluya. Kina Filipo watapatikana pale na watapokea kitu ambacho wataingia katika miji kama Samaria na kuipindua juu chini. Haleluya. Bwana asifiwe. We have a problem in the church because people are rushing into things that they have not prepared themselves for. Amina. Hallelujah. Sikiliza, kuolewa si kuolewa qualification si ya kwamba kifua kiko sawa na uko na figure 8 peke yake. No. Mwambie jirani no. Hallelujah. Na mwanaume kuingia kwa ndoa qualification, hai, si ya kwamba ni ndevu na base, hata na kazi na payslip. No. Bwana asifiwe. Ogopa kuingizwa kwa kitu chochote ambacho hujajiandaa. Na iwepo haujajiandaa, usiogope kusema I am not ready. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ni kweli umeniita Yesu, lakini wacha nijiandae. Ni kweli umeniita kwamba unaingiza katika msimu mwingine, wacha nijiandae. Ai. Kwa maana kazi na mwito wa Mungu na huduma ya Kristo Yesu ichukulie kama vita. Jameni, ichukulie kama vita. Hey. Bwana asifiwe. Punga mkono wako. Ukikosa kuichukulia kama vita, wewe utaenda pale ukiwa na shamra shamra. Haleluya. Niliwekelea mkono mtu mmoja akaanguka na akanena kwa lugha. Qualification. Haleluya. Nimetosha mboga mimi. Haleluya. Nilisimama sokoni, kukaja mwenda wazimu mmoja na neema ikashuka na huyu mtu akafunguka akili. Hata saizi nimeandaliwa vizuri. Siku hizi nikilala naota ndoto. Sasa wewe unataka kuingia kwa huduma kwa sababu ya ndoto. Ndoto isiwe sababu ya wewe kuingia peke yake, jiandae. Haleluya. Bwana asifiwe. Anayejiingiza kwa vitu kama hajajiandaa ataleta shida.
Na hii shida mama iko katika mwili wa Kristo. Most of us, we are not prepared for what we want to do. Amina. Hataki kusoma, lakini anataka uje mwekelee mikono akaandikwe kama manager mahali. Na hataki kusoma, na ana nafasi ya kusoma, hataki. Sina hiyo shughuli bwana. Mimi nitashikilia tu ya ramba, rekokosha, rakataya, mlango funguka. Milango mingine ukifungua nakwambia ukiingia huko ndani utatolewa mbio design nyingine, na unaweza kosana kutoka na mlango ukatoka na dirishani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani jiandae vizuri. Jiandae. Joel chapter 3 verses 9, ule mstari tuliosoma. Joel anazungumza maneno haya. Nataka niwekewe King nini NIV. NIV. Joel chapter 3 verses 9. Hallelujah. Proclaim this among the nations. Bwana asifiwe. Si tunaona pale kuna full colon. Prepare for war. Wanapokuwa wako kule wamepelekwa mazoezi, sijui ni wapi kule, sijui ni Naivasha ama ni Gilgil, wanajeshi wanaandaliwa kupigana vita. Amen. Bwana asifiwe. Ameenda recruitment, amechukuliwa. We thank God for that. Jipigie makofi, umechukuliwa recruitment. Sasa hii recruitment hautatolewa pale tayari na ukimbizwe Baragoi kama hujajitayarisha. Ukipelekwa Baragoi na hujajitayarisha, utakutana na mashifta pale, vichwa ngumu na ni masharpshooter. Wamejifundisha kulenga hata tawi liko kule, wamejipeleka pale na haujaandaliwa. Bwana asifiwe. Na ndiposa wanadamu wako na akili ya kwamba askari anapoteuliwa anapelekwa katika chuo cha kufundishwa, anapelekwa katika mazoezi ili aondolewe uraia, awe mwanajeshi wa kutumainika. Bwana asifiwe. Ili anapokwenda katika uwanja wa vita, maguruneti yakilia, uraia usiinuke. Bwana asifiwe. Hebu just imagine umesimama karibu na polisi ama na askari jeshi, alafu kumelia maguruneti, alafu msikia askari ameanza kusema mama yo, mama yo. Si unajua hapo kimeumana kabisa. Unajua hapo huyu mtu hawezi kusaidia. So katika training anatolewa ubinadamu. Amen. Katika Yerusalemu yako utatolewa mashaka, utatolewa kutoamini pale, utatolewa ujaluo, utatolewa uduruma, utatolewa ukikuyu, mpaka ukionekana wewe ni mteule. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini katika mwili wa Kristo kuna mgawanyiko unaotokea mara kwa mara? Ni kwa sababu jeshi la Kristo wengi walitoroka recruitment, and somehow walipotoroka hawakurudisha sare zao. Sasa wamekuja katika jeshi lakini hawakuenda recruitment. Na walipoenda recruitment hawakuenda training. Bwana asifiwe. Aliona hii training ya kukimbia kila siku asubuhi, na wakati mwingine tunaingizwa kwa maji baridi. Hakujua ninaandaliwa, kuna wakati nitakaa mahali na sitaoga hata mwezi mzima, sitapiga mswaki, na bado nitakuwa niko sawa, niko rada, naishi na biskuiti lakini ninaishi. Bwana asifiwe. Ninaishi kwenye shimo, sile nyumba yangu ambayo ni self contained, lakini nikiwa pale bado niko rada. Ay. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, maandiko yanasema kwamba watakaoamini na mambo haya ama ishara hizi zitawafuata. Maandiko yasemi kwamba watakaoamini watazifuata ishara hizi. Umenielewa hiyo? Haukupaswa kuenda mahali kwa nabii kwa sababu anafanya miujiza. Ulipaswa uwe umekuwa in such a way ya kwamba na wewe unaweza kufanyika kuwa a miracle worker. Tuko sote jameni. Lakini shida ni ya kwamba watu wametoka Yerusalemu kabla hawajahitimu. Wamezembea Yerusalemu. Bwana asifiwe. Anataka akimbilie kwenye jeshi.
Anataka akimbilie kwenye uwanja na hajui kwamba ni uwanja wa vita. Bwana asifiwe. Listen to me. Wiki hii nikiwa natafakari mbele za Bwana, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu aliniambia. Aliniambia, your assignment, if you are not prepared, you can either destroy it or it can destroy you. Wito wako kama hujajiandaa, unaweza ukauharibu wewe, ama huo wito unaweza ukakuharibu na kukumaliza. Bwana asifiwe. Kuna watu kutembea na Mungu kumewafanya wamekuwa na bitterness isiyokuwa ya kawaida. Hakuwa bitter namna hii wakati ambapo alikuwa hana wito. Ai. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini tangia alipoitwa, anasema masaibu yangu jameni yalinianza nilipoitwa. Jameni sikiliza, tumepeleka watu makaburini kwa sababu ya wito. Bwana asifiwe. Kilichomuua Samson ni nini? Si ni wito jameni? Wito tu. Aliitwa. Lakini kwa sababu kuna maandalizi fulani huyu mtu hakukaa afanyiwe. Kwa nini mimi nasema kwamba Samson kuna maandalizi ya kufanyiwa? Because unaangalia na the recklessness aliyokuwa nayo, hakuwa na nidhamu. Alikuwa ni mtu ambaye hajali. Unanielewa? Ai. Kuna vitu ambavyo hakupaswa kula, lakini jamaa ameenda kukula asali kwa mzoga na akitoka pale ametoka na kitandawili. Bwana asifiwe. Samsoni, wewe ni mnadhiri wa Mungu, hufai kula mizoga. Haleluya. Toroka kwenye mitura usijue imepikwa na nini. Siku moja utatafuna na utafune diaper. Haleluya. Bwana asifiwe. So we see a man that was born for a purpose. We see this man fulfilling his purpose. And as he's in the line of duty fulfilling his purpose, he is very reckless. Huyu mtu hajali huyu. Ai. Bwana asifiwe. Umechaguliwa na Mungu ya kwamba wewe haupaswi kuoa mtu yeyote. Not every beautiful woman is supposed to be your wife. Not every handsome man is supposed to be your husband. Amba wewe si ni mnadhiri wa Mungu wewe. Kuna vitu ambavyo hukupaswa kugusa. Leave alone struggling with them. You are not supposed to have them. Ai. Bwana asifiwe. Punga mkono wako kwa Yesu. Sasa tukuje tukufundishe jameni, tuweke seminar. Kuna siku Mungu aliniambia niongee na nikaongea kwa kipindi kirefu tu. Na nashukuru Mungu ya kwamba watu waliattend. Tulikuwa tunaongea concerning hatari za uzinzi na zinaa. Bwana asifiwe. Na hii kitu tuliambiwa hata isitajwe, lakini leo lazima tutaifundisha. Si ni kweli jameni? Maana wengi tulinaswa. Kwa nini tulinaswa? Ni kwa sababu hatukuwa makini katika kuandaliwa kwetu. Na ukitoroka shule ya Mungu itafika mahali kama Mungu ako na purpose na wewe atakurejesha kwenye shule yake. I know it can be very painful to forsake the job ambayo umeifanya na kurudi college, lakini wakati mwingine ukijua kwamba your purpose and your destiny is determined with this thing. Bwana asifiwe. Ataresign kazi na atachukua pesa aliyokuwa amehifadhi na atarudi college huyu mtu. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu jamani unafananishwa na mtu aliyeenda katika ardhi fulani na akagundua kwamba hapa ndani kuna vitu vya thamani. Maandiko yanasema kwamba akakwenda akauza vitu vyote alivyokuwa navyo ili aje anunue hili shamba. Alipokuwa anauza, Bwana asifiwe, Labda watu walimuona wewe ni kana kwamba kichwa chako hakifanyi kazi. Utauzaje kila kitu ulichonacho ili uende ukanunue kipande cha ardhi? Na labda hiki kipande cha ardhi kiko Turkana, lakini kumbe amegundua kwamba hapa kuna madini hapa. Bwana asifiwe. Na akiuza, akija akinunua hiki, kuna kazi ya kufanya ya kukichimba mpaka afike kwenye mito ya mafuta iko pale ndani. Bwana asifiwe. Sikiliza, wakati mwingine ardhi ambayo iko na rasilimali na vitu vya thamani huku ndani, ukiangalia huku juu unaweza kushangaa na mbona hapa tukipanda mahindi hayamei vizuri hapa? Tukipanda mbaazi hatuvuni vile tunafaa kuvuna. Michungwa inakufa. Bwana asifiwe. Kumbe jameni kuna teteni ya muko chini huko. Umenielewa? Na huyu mtu kama atakuwa na umakinifu wa kujua ya kwamba hapa ni pagumu leo, lakini hapa hapatakuwa pagumu milele hapa. Ataendelea kukaa kwenye mwamba wake, kwa maana anajua kwamba pia jameni, hata mwamba unaweza ukatoa maji. Si Bwana akusaidie leo ya kwamba ukakae pale Yerusalemu mpaka wakati ambapo utapokea reinforcement kutoka mbinguni, utapokea tik kutoka mbinguni ya kwamba saa hizi umetoshea kwa kazi niliyokuitia. Amen. Wakawa katika hali ya kumwabudu Bwana katika kufunga na kuomba. Maandiko yanasema wakiwa pale kuna mitume, kuna manabii pale, kuna walimu na watu wakubwa katika mwili wa Kristo katika kanisa la kwanza. Na maandiko yanasema in that mood of fellowship, ghafla akasikika Roho anazungumza, anasema ya kwamba munitengee Barnabas na Sauli kwa sababu ya kazi niliyowaitia. They were in the place of preparation. Mungu humpata mtu katika mahali pa maandalizi yake. Hakuna mahali ambapo utapata encounter ya kukusababisha ufike mahali pa kudhihirishwa kwako ambapo ni mbali na kambi yako ya kujiandaa. Najua kweli ni uchungu, lakini jameni tujiandae. Najua wakati mwingine utaachwa, lakini tujiandae. Utapoteza marafiki, tujiandae. Haleluya. Utakaa ni kana kwamba umechanganyikiwa, lakini tujiandae, kwa maana mwito wa Mungu ulio ndani yetu ni mwito mkubwa, na iwepo tutajiandaa hatutabakia vile tulivyo. Kuna wakati ambapo utafika na utapatiwa thawabu. Maandiko yanasema ya kwamba yeye ashindaye, mtu huyo nitampatia ruhusa ya kula katika matunda ya mti wa uzima. Kuna watu ambao wako katika shule ya Mungu katikati yetu hapa, na wakiangaliwa ni kana kwamba wamechanganyikiwa, hawana marafiki, hawana pesa, wanaishi kujump from one house to the next. Lakini sikiliza, kuna wakati ambapo iwepo hautakata tamaa, aliyekuita kwa maana ni Bwana na ni mwaminifu, atakuja, hatachelewa. Biblia inasema waambieni wenye haki, jipeni moyo, kwa maana Bwana atakuja na hatachelewa. Na akija anakuja na ujira, akija anakuja na degree, akija anakuja na neema, akija na ukuu wa Mungu ndani yetu wakati mwingine utatufanya tulie. Ukuu wa Mungu ndani yetu wakati mwingine utatufanya tudharauliwe. Wataona ni kana kwamba huyo ametupa mbao, hajui ni kitu gani anafanya huyu, ni kwa nini amejitenga na kujinyima raha yote hii. Si mabinti wa urembo kama yeye tu wanaruka kutoka mwanaume mmoja mpaka mwingine, wamewekwa Nairobi na masponsa. Yeye ameketi katika kanyumba kadogo, na akiwa pale amepatiwa neema na ufunuo, at least anaweza kutengeneza sabuni yake na kuzungusha na kuuza. Anaonekana anazungusha socks leo. Kwenye mitaa utakutana na yeye. Haleluya. Amejifunga kitambaa chake. Utasema na huyu jamaa na upako wote namuona, mbona anakaa amechanganyikiwa? Ati leo ni hoka Nairobi. Iwepo utatulia, iwepo utavumilia. Mwambie jirani vumilia. Mwambie mwingine najua mapito ni magumu lakini vumilia.
Inauma lakini vumilia. Umeachwa lakini vumilia. Una madeni lakini vumilia. Unadharauliwa lakini vumilia. Wanaokusimanga leo hawatakusimanga milele. Kuna wakati kuna taji ya utukufu itawekwa kwenye kichwa chako kama hautazimia. Haleluya! Pokea neema ya kuvumilia. Najua moto umeongezwa mara 7, lakini pokea neema ya kushikilia imani. Najua kwamba kuna tundu la simba ambalo limesemekana atakayeendelea atatupwa pale, lakini pokea imani ya kuvumilia. Najua umeondoka kazini kwa maana bosi alikuwa anasema ya kwamba kama utaendelea hapa lazima uwe mpango wangu wa kando. Ni kweli saizi una madeni, menu yako ni sukuma na sima ya mara moja kwa siku. Jameni, vumilia, vumilia. Wewe hujakula panya kama mzee Mwarandu. Vumilia jameni, vumilia, vumilia. Umeachwa na wapenzi, vumilia. Hata nakwambia kama lazima kuoe ni kwanza. Nilisikia jana kuna mtu nati ni mtumishi wa Mungu, nikasema ana pepo. Alikuwa ni mwanamke, ana pepo huyo mwanamke. Mwambie jirani, pastor anasema huyo mwanamke ana pepo. Sasa sema tumeongea na hata tujui jameni hawa, mbona tunaongelea mtu wenyewe? Ni kweli ana pepo. Alikuwa anasema unajua katika kizazi hiki, sikiliza binti, usikubali kuolewa na mtu ambaye hujauona bado uume wake ukoje. Maana saa hizi nakwambia kanisani kumejaa watu wa kila aina. Hata kama hata lala na wewe, basi akuruhusu uguse kwanza, ujue kama ipo. Hiyo ni pepo huyo. Jamani, vumilia. Wewe si ule wa kudanganywa ati uende uwe mwanamke mwenye alienda akatoa mimba akatolewa tumbo la kuzaa ndani. Ai. Bwana asifiwe. Mabikira bado wako kwa yule aliyevumilia. Wewe. Bwana asifiwe. Pungia Bwana Yesu mkono. Pigia Bwana Yesu vigelegele. Ay. Maandiko yanasema kwamba neema ya Kristo iletayo wokovu imefunuliwa kwa wote wenye mwili, inayotufundisha kusema la, yani kuvumilia tu. Unakaa ngumu kabisa, si ni kweli? Wameenda wameongeza makalio yamekuwa makubwa, tunakaa. Ai, wewe uendelee, tunakaa nini jameni? Tunakaa ngumu. Mwambie jirani, kaa ngumu, vumilia. Ai, vumilia. Jirani, nakwambia saizi ni tuvumilie mje. Tuvumilie. Sasa ukija kanisani umekutana nao, lakini kufanya nini? Vumilia. Mwambie jirani, kaa ngumu, vumilia. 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 Mwanamke amekuja amekwambia kwamba we mume wako anakurupuka, amekwenda nje. We unangojea kama nani? Bado we ni msichana mdogo. Bado maumbile yako sawa. Si hata maandiko yanasema kwamba kile mtu apandacho anavuna. Sasa hiyo ni injili ya kutoka kuzimu, mtu anaambiwa. Anaambiwa tit for tat is a fair game. Akienda nje na wewe nenda. Watu wanasemaga hivyo siku hizi. Wakiapisha tunaapisha. Watu wanasema hivyo. Akiruka fiti moja atanipata niko huko tayari. Watu wanasema hivyo saizi. Lakini sikiliza, Mungu anataka kwamba aliandae kanisa lake. Kwa maana sikiliza, Yesu anarudi jameni. Atakayevumilia mpaka mwisho. Ni kali lakini ni mpaka mwisho. Tuko nayo hiyo tu. Mpaka mwisho. Mwambie jirani ni mpaka mwisho. Jamani. Ai. Kama Yesu atatulia mpaka wakati utakaposhukishwa kaburini, vumilia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ayubu akasema ninajua siko peke yangu jameni. Kuna mtetezi wangu na mtetezi wangu hajafa, yuko hai. Najua saizi na vidonda, lakini kuna mtetezi wangu, na kuna siku ninajua hata pasipo mwili huu nitasimama, nitamuona amesimama, macho yangu mwenyewe nitamuona. Haleluya. Mwambie jirani tena, vumilia, vumilia, vumilia. Haianzi wewe biashara yako kuporomoka, vumilia.
Hauanzi wewe kufutwa kazi, vumilia. Bwana asifiwe. Hauanzi wewe kupigwa na mumeo, vumilia. Watu wanasema sasa pastor unaingia katika nyanja mbaya. Mwambie jirani haanzi wewe. Kuna wale waliopigwa lakini ukiwaona huwezi sema walipigwa kitambo. Siku hizi wanaitwa baby tena. Maana alivumilia. Alivumilia. Mwambie jirani vumilia, vumilia. You are making it too complicated wakati ambapo umekataa kukaa katika shule ya Mungu. Ni Jehova ambaye anapitia, anachagua mapito tunayopita. Na maandiko yanasema kwamba hakuna majaribu yanayokuja ambayo si sawasawa yale ya kawaida tu ya mwanadamu. Kumaanisha wewe si wa kwanza kupitia hiyo kitu, vumilia. Ukifa kwa ajili ya imani si wa kwanza, vumilia. Pastor unasema nini? Kufa. Haleluya. Endelea kuvumilia. Maandiko yanasema atakayevumilia uwe mwaminifu hata kufanya nini jameni? Kuwa mwaminifu hata hiyo kitu unaiongea lakini ni ngumu. Mungu tusaidie. Tuwe waaminifu. Ni shingo inataka kwenda lakini tuwe waaminifu jameni. Huduma zinaisha lakini jameni tuwe waaminifu, tuwe waaminifu. Hatutabadilisha injili tuuze maji. Tuwe waaminifu mama. Tuendeleeni kuwa waaminifu. Uchumi umeharibika lakini jameni ngangari, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Tutatoa mafungu ya 10 bado uchumi ni mbaya, uaminifu unapimwa. Haleluya. Tutakuja katika nyumba za ibada na tumeacha kifuli kule. Haya ya bado tutaendelea mbele. Amefutwa kazi lakini bado atavaa tabasamu kwenye uso wake. Ataonekana ameingia katika nyua za Bwana akisema I will enter into his gates with thanksgiving in my heart. Nimeacha kuna bili zinaningojea with thanksgiving in my heart. Nimeacha mtoto amelazwa with thanksgiving in my heart. Nimeacha mpendwa mochari with thanksgiving in my heart and into his courts with praises. Hallelujah. Daudi anasema I will bless the Lord at all times and his praises shall continually be in my mouth. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Hey! Sikiliza. Leo nakwambia tutafurahi hata kama haitaki tufurahi, tutafurahi. Leo tutafurahi. Leo nimeambiwa kwamba tu leo hapa nikuje niwaambie watu kwamba leo ni siku ya kufurahi. Leo tutaanza kutengeneza pati yetu hapa. Hatujavikwa taji lakini tutaanzia hapa. Haleluya. Bado kameumana lakini leo tutacheka. Na hiki kicheko tangie na kafek mpaka itatoka ndani ya moyo. Kuna watu watatoka hapa na furaha ya Bwana. Kwa maana furaha ya Bwana ni kikombe chako cha kutekea katika kisima cha wokovu. Maandiko yanasema and with joy we shall do what we shall draw from the wells of salvation. Leo naona wokovu kama kisima. Mwambie jirani kuna kisima mahali hapa. Na tunaenda kuteka maji kwa kufurahi na kushangilia. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Waliambiwa jameni, raundi ya 7 ikifika ni kweli mumechoka mara ya 7. Na mara ya 7 mutaenda mara moja, mutazunguka mara 7. Nasikia leo ni siku ya kuzunguka. Aya, leo ni siku ya kufanya nini? Tunaiongeza bidii kwa Mungu. Tunaongeza imani kwa Mungu. Bado tutasema ametutendea. Bado tutasema Yesu ni muweza. Bado tutasema Yesu ni mponyaji. Pamoja kuna magonjwa katika mili yetu. Aya, ugonjwa katika mwili wako hausemi kwamba Yesu haponyi. Yesu bado ni mponyaji hata kama bado mwili unauma. Haleluya. Mwambie jirani yako simama. Mwambie mtu simama. Mwambie leo tutazunguka Yeriko leo mara 7. Na tukizunguka tunaizunguka na vigelegele. Tunauzunguka ukuta na kelele. Kelele za ushindi. Tunazunguka ukuta na kelele. Kelele za Bwana. Kwa maana alisema Balaamu, sikiliza hawa watu, katikati yao kuna kelele za mfalme, kuna sifa za Bwana ndani yao. Majaribu na matatizo wanayopitia Hayajaondoa sifa katika vinywa vyao. Nataka mtu mwenye imani licha ya mapito unayopitia. Jameni, inua sauti yako, pigia Bwana Yesu makofi, pigia vigelegele, pigia vigelegele. Haya dabosha tala rekontalima hande. Haleluya, haleluya. Hii ni ya kuconfuse shetani. Hii alidhania amekumaliza, hii ni ya kumconfuse. Alidhania kwamba yako imekwisha, lakini leo tunamchanganya. Alisema aibu tuliyemlimbikizia huyu hawezi kuinuka, lakini leo ayayaya, tunamchanganya adui. Nataka tena, inua mikono yako. Hebu jiandae, ruka ruka ukiweza, nenda huku na kule ukiweza. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Uponyaji wako unakuja, uko katika kelele ye. Haleluya. Kaa chini katika uwepo wa Bwana. Kaa chini katika uwepo wa Bwana. Sikiliza, kaa chini. Hivi ndivyo Bwana anasema ya kwamba kuna leo watu ambao wanaingia katika msimu mwingine. Kuna watu leo wanabadilishiwa majonzi kwa furaha. Kuna watu leo ambao wakitoka hapa wanakutana na good news at their door. Kuna mtu leo kitu kilichoibwa kinarudi. Kuna magonjwa yaliyoambiwa hayaponi, leo Bwana anaenda kuyaponya. Haya ya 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 ya. Yeah! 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 Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Sikiliza. After you have been prepared, namaliza. Namaliza. Baada ya wewe kuandaliwa vizuri. Hallelujah. Kitu kingine cha maana ambacho nataka kukizungumza kwa dakika chache ni kukamata msimu wako. Kushika fursa yako. Hallelujah. Kuna watu ambao the window of their manifestation imefika, lakini amechanganyikiwa kwa maana hajui ataushikaje msimu wake. They don't know how to position themselves for their manifestation. There is no manifestation that has ever happened without anyone positioning themselves. Unanielewa? Na kuna vitu ambavyo havitakujia, ni uviendee. Bwana asifiwe. 1 Samuel chapter 16. 1 Samuel chapter 16, namaliza. 1 Samuel chapter 16. No, it's chapter 17, please. Chapter 17. Hallelujah. Father, we thank you. Mstari wa 34 pale. 1 Samuel chapter 17 verses 34. Hallelujah. Father, we exalt you. Jesus, we magnify your name. Lord, we glorify you. Twende verse 26, verses 26, verses 26. Soma na Kiswahili. Weka Kiswahili. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, haleluya, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumstahili aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Bwana asifiwe. Daudi hakuwa mwanajeshi physically, hakuwa na sare ya jeshi kama wenzake. Kijana tu ambaye ametumwa na baba, peleka chakula kwa ndugu zako na pia kwa yule komanda mkuu, pelekee poshoni yake hii, ndugu zako wapelekee hii. Bwana asifiwe. And as he was walking, jua kumbe alikuwa anatembea na kuingia kwa fursa yake.
Jamaa mkubwa kupindukia, jeuri kama nini. Ametukana mchana, asubuhi na jioni for 40 days jeshi la Bwana. Na maandiko yanasema kwamba kila wakati waliposikia kwamba Mfilisti huyo anakuja, wanajeshi wa Mungu walikuwa wanatoroka mbele yake. Bwana asifiwe. Alafu sasa Goliathi ametamka maneno, amesema ya kwamba munitafutie katikati yenu mtu mmoja, amen, aje apigane nami na iwepo tutamuua ama iwepo nitamuua, nyinyi mtakuwa watumwa wetu. Akiniua sisi tutawatumikia Israeli. Amen. This is an opportunity that has been presented, but it is a scary opportunity. Inakaa ni hatari, haikai ni fursa mama. Hii ni hatari. Kuna watu ambao tangia waanze kupigana mpaka wakati huo hawajawahi kuona jamaa anayetoshana hivyo. Haleluya. Wale ambao walikuwa na experience ya vita vya muda mrefu walimsikiliza na walimsikia kina Sauli, wanasema huyu jamaa amepigana tangia utoto wake, tangia ujana wake, kumaanisha kwa kijana. Amen. Na wakati Sauli anamuongelesha Daudi akimwambia hivyo, alikuwa anamaanisha ya kwamba experience ya huyu mtu ni kama miaka yako ulionayo wewe. Amepigana, ameyashinda mataifa. Philistines have colonized their neighbors because katikati yao kuna mtu shujaa tena mkubwa anaitwa Goliathi. Amen. Hallelujah. Lakini namuona kijana ambaye ameandaliwa na Bwana, anapokuja akiviona vita haviogopi, hatoroki vita huyu. Kwa miaka ni kijana mdogo wa miaka 17, lakini ashawahi kupelekwa kwa wilderness na Mungu. Bwana asifiwe. Na alipoambiwa yale maneno Daudi in verse 34 anaongea anasema ya kwamba sikiliza Sauli mfalme, ya kwamba mtumishi wako huyu mimi, amen, Bwana asifiwe, alikuwa akichunga kondoo za baba yake, kazi ndogo, kazi ambayo ikiangaliwa haikuwa na heshima wakati huo. Alikuja na alipokuwa akija nani jameni, simba au dubu, akamkamata mwanakondoo katika lile kundi. Shida ishawahi kumtokea huyu. Amen. Haanzi kupigana leo, alipigana kitambo huyu. Amen. Anasema mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndefu, simba huyo. Nikampiga, nikamua. Napenda hiyo. Anaponirukia, amen, mimi humshika ndevu zake na kumpiga na kumua. Verse 36, amen. Hajigambi, anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Amen. Anasema nimefika mahali I am qualified now. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Amen. Kwa sababu amewatukana Bwana wa ametukana majeshi wa Mungu aliye hai. Amen. Now let me tell you, how do you seize your opportunity? Bwana asifiwe. Tunataka turudi kwa swala la sensitivity. Number one, sensitivity to the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Sensitivity to the anointing of God in your life. Kila aliyepakwa kuna majira ambayo huwa yanafika na upako ndani yake unachemka. Amen. Bwana asifiwe. Na kuna signals ambazo Mungu atakupatia kukuonyesha kwamba it is the right time. Ya kwamba changamoto ambayo ungelikuwa umeitoroka, lakini leo ukiona unasikia ni kana kwamba kuna more wa vita unainuka ndani yako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Sikiliza. And one powerful way of seizing your opportunity, number one, it is by the word of mouth. Hii mdomo hii, unapozungumza hii.
Never ever entered into a battle that you have not spoken before you have fought. Bwana asifiwe. Hallelujah. Do not rush into something that you have not gone on your knees and prayed about it. Bwana asifiwe. Ni msimu wako wa kuoa umefika. Ni msimu wako wa kuolewa umefika. Kabla ya kujipodoa. Hallelujah. Enda mahali faragani, tumia kinywa chako. Maandiko yanasema kwamba tumbo la mtu litashibishwa kwa maneno ya nini? Bwana asifiwe. You feel in your spirit there is something unusual that is about to happen. Enda mahali kajitenge na watu. Amen. And begin by setting yourself and capturing your season by ingia kwa magoti. Ingia kwa maombi. Bwana asifiwe. Jitengenezee mazingira ya kiroho vile ambavyo umeongozwa kwamba this is supposed to be what will follow me. Amen. Bwana asifiwe. Sikiliza, ni vizuri sana kuja kwa mtumishi wa Mungu ukimwambia nataka kufungua biashara. I want you to uende na mimi mahali nataka kufanya biashara, nataka tupawekwe wakfu kwa Bwana. It's very spiritual and very important. Bwana asifiwe. But even before you reach there, wewe mwenyewe simama, nenda mahali faragani, jinyime chakula siku kadhaa. Bwana asifiwe. Enda mlimani mahali, jifungie katika chumba chako kwa siku zako za kuhesabu. Amen. Bwana asifiwe. Maana utakaoshindana nao katika urengo wa biashara, mwingine alienda akazikwa akachwa kichwa peke yake kwa siku 7, hakula hakujwa. Umenielewa jameni? Hakuletewa tu irizi akaambiwa nenda kapande katika mlango wa biashara. No. Bwana asifiwe. Matokeo katikati ya Daudi na Mfilisti kwenye uwanja wa vita yalikuwa ni matokeo ya maongeo yake kabla ya kupigana na Mfilisti aliyekuwa naye. Bwana asifiwe. And I believe, I have faith. Nikisema maneno haya, hakuna Goliathi ambaye hawezi kuangushwa chini. Amen. Hakuna Mfilisti ambaye hawezi kupigwa na akaangushwa. There is no mountain that cannot be conquered. Name it. It can be conquered. Bwana asifiwe. The Lord is calling his church into a place of preparation, into a place of prayers. Bwana asifiwe. Into a place of walking by faith. Iwepo tunataka kuyaona yote ambayo Bwana anataka tuweze kuyaona katika maisha yetu. Amen. Listen to me. Namaliza na maneno haya. You will not become a casualty of war. Najua vita ni vikali unavyovipambana, lakini hautashindwa. Ondoa uoga. Mungu yuko na wewe. Atakusaidia. Atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Atakuinua, utaenda mbali. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Hallelujah. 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 I say yes. Yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes. I say yes, Lord. I say yes, Lord. Nasema ndio. Nasema ndio Bwana.
Say yes, yes, Lord. And I say yes, yes,
Yes, Lord.
I say yes, Lord. I say yes,
Lord. I say yes, Yes, Lord.
yes, Lord. Oh, I say yes.
Yes, Lord. I say yes, yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes,
Yes,